Watu takriban 9 wameambukizwa virusi vya korona baada ya kupata chanjo ya virusi hivyo nchini Korea Kusini. Idara ya usimamizi na magonjwa ya Korea Kusini imetoa taarifa ikisema kuwa nchi hiyo imethibitisha wagonjwa wapya 5 walioambukizwa virusi vya korona baada ya kupata chanjo ya virusi hivyo, ambapo idadi ya wagonjwa kama hao nchini humo imefikia watu takriban 9. Taarifa hiyo imesema wagonjwa hao wote wamepata dozi 2 za chanjo ya virusi vya korona kutoka kwenye chanjo ya kampuni ya Pfizer. Idara hiyo imewataka raia wote wafuate kanuni za kujikinga dhidi ya ugonjwa huo na kuvaa barakoa hata baada ya kupata chanjo dozi 2 za COVID-19. Idara hiyo pia imesema wagonjwa hao waliopata chanjo wote hawana dalili au wana dalili ndogo tu. Kwenye taarifa nyingine, tuelekee Uganda ambapo taarifa ya Ikulu ya Uganda imesema kuwa Rais Yoweri Museveni wa Uganda alipokea dozi ya pili ya chanjo ya mwisho dhidi ya COVID-19, ambapo aliwataka pia wananchi kufuata taratibu za kujikinga na COVID-19. Rais Museveni amewahimiza Waganda kupata chanjo, lakini pia amesema zoezi la utoaji chanjo linawatanguliza watu wenye hatari kubwa zaidi ya kuambukizwa, wakiwemo wahudumu wa afya, walimu, walinzi wa usalama, na kwamba lengo la nchi hiyo ni kuwahusisha watu milioni 4 wote wachanjwe. Rais Museveni amewahakikishia wananchi kuwa chanjo ni salama tena ina ufanisi. Kwingineko, Benki ya Dunia na Shirika la Fedha Duniani IMF zimezitaka nchi zinazotarajiwa kupata dozi ya ziada ya chanjo ya virusi vya korona katika miezi kadhaa ijayo kusambaza dozi hizo za ziada za chanjo haraka iwezekanavyo kwa nchi zinazoendelea. Pia zimeihimiza jamii ya kimataifa kutoa msaada wa fedha dola za Kimarekani bilioni 50 ili kutimiza upatikanaji sawa wa chanjo na kusaidia kukomesha janga la virusi vya korona linaloendelea kuenea kila mahali. Nchi ya Brazil ilisajili vifo takriban 1682 na zaidi kutoka kwa ugonjwa wa virusi vya korona ndani ya masaa 24 yaliyopita na kufanya idadi ya vifo kote nchini kufikia takriban 469,388, na hiyo ni kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Wizara ya Afya nchini humo siku ya Alhamis. Jumla ya maambukizi mapya takriban 83,391 yaligunduliwa na kufanya maambukizi kufikia takriban milioni 16,803,472 nchini humo. Brazil inakuwa ni nchi ya pili duniani kote katika vifo vya maambukizi ya virusi vya korona baada ya Marekani na ni ya tatu kwa idadi ya ukubwa nyuma ya Marekani na India. Nchi hiyo ya Amerika ya Kusini inakabiliwa na wimbi jipya la maambukizi ya virusi vya korona huku hospitali zikilemewa na wagonjwa. Brazil sasa ina kiwango cha vifo vya watu takriban 223 kwa kila siku kwa kila wakazi 100,000 kulingana na taarifa iliyotolewa na Wizara ya Afya nchini humo. Brazil hadi sasa wamechanjwa takriban watu milioni 69.6 kulingana na muungano wa vyombo vya habari. Kwenye habari nyingine pia, Wizara ya Afya ya Vietnam leo imetangaza kuwa imeidhinisha chanjo ya China ya Sinopharm ya COVID-19 kwa ajili ya matumizi ya dharura. Idhini hiyo ilisainiwa na naibu waziri wa afya wa nchi ya Vietnam siku ya Alhamis na kufanya chanjo isiyowezeshwa ya Sinopharm kuwa chanjo ya tatu ya COVID-19 iliyoidhinishwa na nchi hiyo kwa matumizi ya dharura kufuatia idhini ya chanjo ya AstraZeneca na Sputnik V. Taasisi ya Kitaifa ya Usafi na Epidemiolojia ya Vietnam itahusika kushirikiana na watengenezaji wa chanjo kuhakikisha uzalishaji wa chanjo hiyo na usalama na ubora wake, kulingana na taarifa iliyotolewa na chombo cha habari cha VN Express. Hizo ni moja kati ya habari kuu za dunia leo kutokea hapa G24 Swahili. Mimi ni Erasto Mashauri. Kwa habari zaidi tembelea kwenye YouTube channel yetu ya G24 Swahili na usisahau kusubscribe ili uwe karibu na habari zote na matukio yote ya dunia.